Naam, tumerejea sasa mtazamaji, baada ya kuzungumza na mbunge wa jimbo la Arusha mjini ndugu yetu Mrisho Gambo. Sasa tuna kama ambavyo unafahamu, kila siku za Alhamisi tunazungumza masuala ya fedha. Sasa leo tutakuja kuzungumza nini? Usiondoke, kaa hapo hapo. Lakini nisome message mbili tatu ambazo umenitumia kupitia 0773 160 360. Anasema jamani, kija nimempeleka wapi Samu? Anataka kuhusiana na gesi ambapo wewe unaishi, umenunua gesi shilingi ngapi kwa mara ya mwisho? Huyu anasema bei ya gesi imepanda sana huku Mara. Mtungi mdogo kabisa nimenunua kwa shilingi 28,000 na mkaa gunia la debe 5 ni shilingi 50,000. Je, tutafika? Tutafika tu mdogo mdogo, wala usijali. Kupitia 0773 160 360 endelea kutuma ujumbe wako, alafu mimi nitaendelea kusoma. Lakini kama nilivyokueleza, tunazungumzia masuala ya fedha leo, lakini leo tunazungumzia kuhusiana na nidhamu ya utumishi wa umma hususan katika sekta ya fedha. Tupo na mzee wetu Ludovic Utouh ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Wajibu Institute of Public Accountability, lakini yeye ni CAG mstaafu, mbobezi, amebobea kabisa katika masuala haya ya fedha. Tunapozungumzia mambo ya fedha, basi yeye nadhani sina swali ambalo tunaweza tukamuuliza akakosa majibu yake. Karibu sana mzee Utouh.
Nakushukuru sana mamangu. Nina furaha ya kuja tena Clouds.
Ndio.
Yeah.
Mara ya mwisho tulikutana Dodoma, ilikuwa mwezi uliopita.
Yeah, tulikutana Dodoma. Yeah.
Na nikikutazama naona unaendelea kuwa kijana.
Hapana, ni mzee.
Unaendelea uzeeki.
Ni mzee.
Yaani tupe siri, ustaafu, unaonekana ustaafu kwako mzuri, umestaafu vizuri. Nini siri?
Siri dada yangu nikwambie ni nimestaafu ukweli kazi miaka 8 iliyopita, lakini sikutaka ile kubweteka na kukaa ile una idle, una shughuli. Kwa mimi, na ndio sababu namshukuru sana Mungu aliyeniongoza nikaanzisha hii taasisi ya Wajibu. Inanikeep busy katika kuendelea kuchangia kwenye maendeleo ya nchi, lakini vile vile ukweli nimejikeep busy, naandaa papers, nafundisha, nimeandika vitabu viwili, kimoja kile ambacho tulikizungumza hapa, ile uwajibikaji ndani ya kalamu isiyokuwa na wino, alafu nimezindua kitabu kingine mwaka jana ambacho ni kitabu cha matumizi kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma fani ya uhasibu, kinaitwa Principles of Public Sector Auditing, The Case of SAI Tanzania. Kwa hiyo unakuta kwamba unapojikeep busy hivyo, una difference huoni ile difference kubwa au hupati frustration.
Hujioni kama mstaafu.
Mimi naamini kwamba wastaafu wengi wanapata shida ya kule kuamka asubuhi, unatafuta gazeti, unasoma gazeti, saa 7 unakula ugali, unaingia kitandani, saa 10 unaamka, hawafanyi mazoezi, hawafanyi. Kwa hiyo unakuta kusema kweli life inakuwa ni boring, na ikiwa boring life vile vile kwamba hata afya yako itakuwa affected.
Unakaribisha ma pressure, ma stroke, manini.
Absolutely. Absolutely.
Ya, kwa hiyo ongea taasisi ya Mzee Utouh ya Wajibu mimi inafanyia mentorship baadhi ya waandishi wa habari.
Yeah.
Mimi ni mmoja wapo kwenye masuala haya ya uwajibikaji, namna ya kuandika taarifa zinazohusu uwajibikaji. Kwa hiyo mimi nahusika sana na taasisi ya Wajibu, nanufaika nayo.
Wajibikaji. Na naomba nikueleze mama kwamba kuanzia mwaka huu kupitia MCT, Baraza la Habari la Taifa, tutaanza kutoa zawadi, tuzo
Ndio. Tuzo. Ndio.
ya waandishi wa habari waliobobea kwenye nani tofauti tofauti, magazeti, redio, TV, katika kueneza habari za kuelimisha Watanzania kuhusu ni nini uwajibikaji na umuhimu wa uwajibikaji katika kuhakikisha kwamba rasilimali za taifa zinakusanywa, zinasimamiwa na zinatumika vizuri Kwa manufaa ya Watanzania wote.
Okay, safi sana. Mtatuongezea morali wa kuendelea kuandika taarifa za namna hiyo.
Ya, mimi nazidi kufarijika. Unajua kila nikimwona mzee Utouh nasema nakumbuka ile slogan ambayo nasema bwana kijiji bwana bila mzee bwana kidogo kinakuwa kiko sawa sawa. Sasa umeiweka vizuri sana kuhusiana na issue ya utumishi na baada ya utumishi, kwamba kwa nini tunamuona mzee Utouh kwamba kila akija hapa tunaona kabadilika, sio kwamba ana retard, lakini anazidi kuwa yuko vizuri, kwamba pengine ni vizuri kwamba uwe busy, lakini tunapozungumzia ubize sio ubize kuwa busy tu kwamba umetoka hapo ukaenda hapa.
Ya utumishi.
Mimi napozungumzia hasa ni kwenye transfer of knowledge, kwamba ili kuondoa vacuum kubwa, serikali inafanya inavyoweza kwa kweli na kwa watu waliokuwa nao, lakini kuna watu wengine wanastahili wanastaafu kwa mujibu wa sheria, kwamba sheria inakufanya wewe utoke, lazima utoke, lakini pengine ndani ya moyo wako, dhamira yako ya ndani, bado una kiu ya kugawa maarifa.
Ya, lazima utoke.
Sasa taasisi kama ya kwako ya Wajibu na kama zingine zinajitokeza kwa watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu katika nchi na bado wana maarifa hai kutokana na mahitaji halisi, nafikiri aina ya watu wako mzee Utouh ni hazina kubwa sana kwa nchi.
Shukuru sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hebu tuende kwenye issue nzima sasa. Nafikiri Kija aliweka vizuri mwanzoni kuhusiana na swala zima la uwajibikaji, lakini pia na nidhamu ya utumishi wa umma katika sekta ya fedha. Maanake wewe ndio umebobea huko katika masuala ya fedha, lakini katika ukaguzi, kwa sababu pia nafasi ambayo ulishika mzee Utouh ilikuwa ni nafasi ya juu kubwa. CAG ni nafasi kubwa sana. Vipi unaonaje au unapata picha gani sasa hivi kwa kipindi hiki cha awamu hii ya sita katika hiyo sekta ambayo nimeizungumza au katika aspect hiyo, tunakwendaje? Tuko vizuri?
Mimi naomba niseme kwamba ukiangalia kinachotokea kwenye awamu ya sita, naona tunaelekea kwema, na nitakueleza kwa nini nasema tunaelekea kwema. Mtakumbuka Watanzania, tarehe 28 nafikiri ya mwezi wa 3 mwaka jana, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CPA Charles Kichere aliwasilisha ripoti zake za ukaguzi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na tutakumbuka wakati mdhibiti anajieleza kwa mama kuhusu ile ripoti, si ndio? Mama aliposimama kuzungumza alisema, naona kama una kigugumizi. Unaona eh? Kuwa huru. Na akampa mamlaka yote ambayo tayari anayo kikatiba, lakini mamlaka yale anayo tayari kikatiba, isipokuwa wakati mwingine wasiwasi tu. Akamhakikishia kwamba awe huru kufanya ukaguzi wake bila kunani, na aibue mambo yote anayoyaona. Kwa sababu huwa nasema kila siku, waheshimiwa, ukaguzi jamani, ukaguzi sio kumvizia mtu, ukaguzi sio kumtafuta mtu. Ukaguzi unafanyika kujiridhisha kwamba shughuli za taasisi, shughuli za serikali, shughuli za serikali ya mtaa imefanyika kuendana na taratibu, sheria na kanuni.
Ndio.
Umeelewa eh? Na mkaguzi akiona kwamba labda kulikuwa na kupinda, mambo hayajaenda vizuri, si ndio? Anakueleza na anakuambia ufanye nini. Kwa hiyo madhumuni makubwa ya ukaguzi ni kumwezesha yule anayekaguliwa atende kazi yake vizuri zaidi kwa manufaa ya nchi na Watanzania. Ndio objective. Lakini kuna watu wengine wana dhana tofauti, na hasa wale ambao wana vitu vya chini ya meza, makando kando yale, ndio wale sasa wanaogopa ukaguzi,
Makando kando. Wanaona kama wanakomolewa.
Yaani wanamuona mkaguzi kama polisi.
wanakomolewa. Aha. Aha. Lakini mimi nasema kweli, mimi namshukuru sana Mungu, nilifanya ile kazi kwa miaka 8. Mimi utaratibu wangu ulikuwa kwamba nikiona udhaifu ninazungumza na ninayemkagua, tunakaa tunaongea, na mara nyingi walikuwa wananielewa.
Na mara nyingi walikuwa wanasahihisha mambo yanakwenda. Kwa hiyo kuja kurudi kwa swali lako kwamba awamu ya sita inaendeleza awamu zilizopita, si ndio? Mimi nilikuwepo awamu ya 4, ikaja awamu ya 5, sasa tuko awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan.
5.
Ameanza vizuri mama, ameanza vizuri. Ni sisi watendaji kusema kweli tumsaidie, tumsaidie kwa kila hali. Na katika kumsaidia, na mama ukimsikiliza, mimi namsikiliza sana, hasa anapoapisha watu anaowateua wapya, unaona kabisa kusema kweli kinamkera, kinamuuma. Unasikia jamani, mnaenda huko mkatumikie, msipende kupandisha mabega.
Mabega.
Umenielewa? Hawa wanaoteuliwa, na wanasema wateuliwa wote irrespective of nafasi ulionayo, ujue kwamba ile ni dhamana na kwamba itafika muda hiyo dhamana hutakuwa nayo, kwa sababu huwezi kuwa kwenye ofisi ile mpaka ufe.
Sure.
Ndio.
Unajua, ukitaka hivyo uanze biashara yako mwenyewe, wewe ndio una uhakika wa kuwepo mpaka ufe.
Utafia hapo.
Lakini inapokuwa ni utumishi wa umma, tunapeana vijiti. Unajua ikifika miaka 60, sorry, hata kama bado akili zako ni timamu, hata kama bado uso wako ni wa kijana, itabidi uachie ngazi kwa sababu ndio sheria za nchi.
Upishe wengine.
Yeah. Nafikiri kama wateuliwa watumishi wa serikali wangelielewa hilo, nafikiri matatizo mengi hayangekuwepo. Ingawaje sasa, baada ya kusema hayo, upigaji bado upo.
Sasa hapo hapo.
Tobo.
Hapo hapo kwenye tobo hilo. Sasa hapo mzee Utouh sasa matobo au mashimo.
Upigaji bado upo.
Pamoja na kwamba wamesema kwamba tunakwenda uzuri na kwa taaluma yako mzee Utouh, uzoefu wako, unafikiri ni matobo gani ambayo kwa Mtanzania tu wa kawaida hawezi kuyaona lakini wataalamu kama nyinyi mnayaona?
Matobo haya ndugu zangu ni yapo. Mimi huwa naumia sana. Kuna jambo moja ambalo nililizua mimi 2012. Akaja akaliendeleza Asad. Akaja ameliendeleza Kichere.
Kichere.
Umeelewa? Ni issue ya ubinafsishwaji wa taasisi iliyokuwa inaitwa Pride.
Pride.
Pride. Pride ambayo ilikuwa ni chombo cha serikali. Alafu kimagumishi magumishi tu kikadisappear. Unajua kikawa Pride.
Ni ile ambayo ilikuwa inatoa mikopo.
Yeah, Pride ya mkopo. Thank you. Ikawa private. Niliuliza mimi, akaliuliza Asad, Kichere ameliuliza. Natoa mfano huu, nataka niwaeleze madhara ya wahusika, duty bearers tunawaita, kutochukulia maanani mapendekezo yanayotolewa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Hao uliowataja ni kina nani? Au TBRS ni nani?
Pride.
No.
Umezungumza Pride na wahusika ambao wanatakiwa pale.
Ya wahusika ni maafisa masuuli.
Sawa.
Maafisa masuuli. Maana ndio sema duty bearers. Maafisa masuuli ambao ndio kisheria wanapaswa watekeleze mapendekezo yanayotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Very.
Sawa sawa.
Kutokutekeleza yale, aliyekuwa kiongozi wa Pride akasepa, yuko Marekani anakula kuku kwa mrija. Umenielewa? Huku ameacha zaidi ya wafanyikazi 400 hawajui their fate. Ameacha madeni mabilioni mabilioni ya madeni loloki. Sasa point inayosema nini? Kwamba kama serikali ingekuwa imeshughulikia hili jambo mapema wakati limeibuliwa, si ndio? Hasara ambayo imekuja kujitokeza huku mwishoni haingekuwa ni kubwa vile, hatungefika huku
Tusingefika hapa.
Maana ni wakaguzi wanne tofauti wameizungumzia.
kabisa. Nimezungumzia mimi, akaizungumzia Profesa Asad, Amezungumzia CPA Kichere. Sasa kwa sababu ya kutokuchukua maamuzi ya kutekeleza mapendekezo ndio imetufikisha huko.
Labda
Na bahati mbaya sana hii linaonekana hata kwenye serikali za mitaa. Utekelezaji wa mapendekezo ya CAG ambayo yanalenga katika kumsaidia afisa masuli wa serikali ya mtaa afanye kazi yake kwa ufanisi zaidi yanapuuzwa. Na katika kupuuza ndio tunaona kila mwaka reporting, kupiga huku, kupiga kule, kupiga huku, kupiga kule.
kwa hiyo pride ni moja ya tobo.
Kwani nguvu ya CAG
Yeah.
Na kuna mengine ambayo kipindi hiki hapo kichana pride unayaona.
Unasema?
Kuna mengine matobo kama hayo ambayo unayaona kwa sasa.
Matobo yapo kwa sababu kama ukichukua ripoti ya mwaka, ripoti ya CAG 2020 1920, in actual fact upigaji ulikuwa ni mkubwa sana.
2020 2021. Okay.
Upigaji ulikuwa ni mkubwa sana. Na ile nasema tena mimi nikashangaa kwa sababu wakati ule ndio utumbuaji upo plenty, lakini bado watu wakawa na courage.
Watu walikuwa wanatoboa. Ya kuendelea kuiba.
Watu wana courage ya kupiga. Na wanasema nasikia wanasema huko mitaani, unapozidisha ukali ndio riski ya kupiga inakuwa kubwa. Kwa hiyo ukiamua kupiga unapiga kweli.
Lolote liliwalo.
Lolote litakalotokea, kwa sababu
Leo
Tushapiga.
unajua huyu ni mkali, akigundua huyu natumbuliwa.
yes. Yeah.
Sasa pamoja na hayo, ningetamani sana kufahamu nguvu ya CAG inaishia wapi? Akishafanya ukaguzi wake, akatoa ripoti, akaikabidhi kwa rais. Kwenye ripoti yako uliliona hili la, kwa mfano la Pride ambalo umetolea mfano, limeenda kwa Profesa Assad akaliona, CPA Kichere ameliona.
Akaliona. Imekuja Kichere akaliona.
Nguvu ya CAG inaishia wapi?
Kwa bahati mbaya sana my dear, unajua UCAG uko wa aina mbili kubwa duniani. Kuna UCAG wa mfumo wa utawala wa Uingereza ambao ndio tunaotumia sisi. Kuna UCAG wa mfumo wa utawala wa Ufaransa ambao wanatumia nchi za West Africa nyingi, Francophone countries.
Francophone country.
Sasa sisi mfumo wa Uingereza, CAG ni mshauri
Ndio ambao sisi tunautumia.
ndio tunaotumia. Na hata ukiangalia katiba kifungu cha 143 na 144, hivi vifungu viwili ndio vinazungumzia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Haimpi mandate au njia ya yeye CAG kujihakikishia anayopendekeza yametekelezwa.
Hana meno.
Yeah. Yeye ni mshauri. Na unaposhauri, huwa nasema kila siku, unaposhauri kuna three options. Kuna mtu kusema yes, ni ushauri mzuri nitautekeleza.
Yeah.
Kuna mtu anasema ah, this is rubbish. Unajua sioni kama kuna mantiki. Mwingine akasema ah, yeah, nafikiri nita implement partly. Three options. Sasa ndio hali tulionayo sisi. Wenzetu wa Faransa, ule mfumo wa Faransa, CAG ile ofisi yake ina act kama ni mahakama kuu. Unakuta ofisi ya CAG kuna majudges kabisa. Kwa hiyo anapoona issue anaiprosecute yeye mwenyewe. Kwa hiyo inakwenda kimahakama mahakama na yanachukuliwa unajua eh? Sasa ni hilo, na nakumbuka sana nikiwa mimi CAG, namkumbuka sana rais wangu, rais wa awamu ya nne, Mheshimiwa Dr. Kikwete, alikuwa ananiuliza sasa Utouh, sasa hiki kitu tufanyie nini? Nikamwambia mheshimiwa, sasa ndio mifumo ambayo tulirithi kwa waliotutawala, lakini well, tunaweza kuona labda baadaye kukawa na umuhimu wa kuangalia, tukaona the merit za kutumia ule mfumo wa wenzetu kama utaleta nani zaidi.
Uko mbele.
Basi ina maana kwa maana hiyo samani kija. Kwa maana hiyo ina maana hakuna mantiki ya kuondoa neno udhibiti katika hicho cheo.
Ibaki kuwa msimamizi. Mkaguzi, ibaki kuwa mkaguzi.
Udhibiti nao upo, kwa sababu ukienda, unajua hii mambo ni katiba. Ni katiba na sheria. Ukienda kwenye kifungu cha 135 ndio inatengeneza mfuko mkuu. Ule mapesa yote kwenye mfuko mkuu. Umeelewa eh? Na kuna utaratibu wa kuchukua fedha kutoka kwenye ule mfuko mkuu. Hapo ndio udhibiti wa CAG unapoingia.
Ndio unapoingia udhibiti.
Kwamba in actual fact pesa kwenye mfuko mkuu, ili fuko kuu lile, pesa zinatolewa kwa saini ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa CPA Kichere.
Okay.
Na maana yake ni nini? Kwamba pesa kwenye mfuko mkuu zinatolewa kulingana na bajeti ilivyoidhinishwa na Bunge. Kwa hiyo udhibiti ule ni kuangalia kwamba tusije tukachota zaidi. Unajua eh? Kwa hiyo udhibiti wa nini hapo hasa? Yeah.
Okay. Tulikuwa tunazungumzia matobo.
Yeah.
Tumeona moja kati ya tobo tukitolea mfano wa Temeke, swala la upotevu wa pesa, yani pesa hizi 10% za mikopo 442 ambazo zinaenda kwa wanawake, vijana na watu wenye
Yeah.
Na ulemavu.
ulemavu.
Mm.
Zimeonekana kwamba kuna pesa ambazo zimetolewa, kwa maana zimekopeshwa, lakini hazijulikani nani amekopeshwa. Yaani ni mikopo hewa. Tukalisikia mkuu wa wilaya Temeke aliliibua wiki kadhaa zilizopita, lakini swala hili limeenda bungeni pia. Tukaona bungeni likijadiliwa kwamba kuna takriban bilioni 56 hivi, kama sikosei, 50 kadhaa ambazo zimekopeshwa lakini hazijulikani nani ambaye amekopeshwa, na zenyewe imekuwa mkopo hewa, mpaka ikafikia hatua baadhi ya wabunge kuchangia kwamba ikiwezekana swala hili la mikopo ya 10% ifutwe kwanza, itengenezwe utaratibu mpya wa kuona ni kwa namna gani tutadhibiti hii mianya ya upigaji.
Kitu kama hicho. Tengeneza utaratibu mwingine.
Ningetamani kufahamu mambo mawili. Kwanza, kama ambavyo umesema unaandika papers, yani taasisi yako ya Wajibu imekuwa ikiandika papers mbalimbali.
Mm. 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 Yeah.
Swala hili la mikopo 10% kwanza umesha kufuatilia ili kuweza kufahamu jinsi ambavyo mambo yanaenenda huko kwenye hii mikopo, lakini kama ndio, nini maoni yako?
Asante sana Kija. Mimi niseme tu kwamba hii ishu ya 10% kwa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kwangu mimi sio jambo jipya, kwa sababu nililikagua nikiwa kama CAG na nilifanyia mapendekezo, na Kichere analikagua hata mwaka jana kwenye ripoti zake ametoa mapendekezo. Na bahati nzuri mimi kwenye taasisi yangu ya Wajibu tulifanya utafiti. Tulimcommission profesa mmoja wa chuo kikuu ambaye marehemu, Mungu amweke mahali pema, akatufanyia utafiti wa utaratibu wote wa ule mfuko na unavyoendana na kifanyike nini ili kwamba kuna nini uwe ni mzuri zaidi. Mimi niliona hilo tangazo la kwamba pendekezo la kufuta huo mkopo, nilishika kichwa nikasema, Mungu wangu, kwa sababu ukweli huu mfuko wa 10% ulianza mwaka 1993 kama my memory is right, 93.
93.
Na ulivyoanza huu mfuko ilikuwa ni agizo la serikali, na ulipoanza ilikuwa ni kwamba pesa zitatengwa, zitakopeshwa, zitarudishwa na itakuwa ni revolving fund, ni mfuko wa kujizungusha.
Ndio.
Umeelewa eh? Lakini mpaka sasa tunavyoongea haujawa mfuko wa kujizungusha. Na ukaenda hivyo, baadaye nafikiri mwaka mingapi iliyopita ikaingizwa kwenye sheria, ile sheria ya fedha za serikali za mtaa. Kwa hiyo ikawa sasa ni jambo la kisheria. Lakini bado matatizo. Na naomba niseme ukweli kwamba kwanza huko nyuma sio halmashauri zote zilikuwa zinachanga hizo hela, bahati mbaya sana. Na also zile halmashauri ambazo zilikuwa hazichangi zilikuwa hazichukui hatua.
Kwa hiyo kulikuwa hamna incentive ya halmashauri zingine kuchanga. Lakini sasa ilipokuja kuwa sheria sasa, wakurugenzi wa halmashauri wanabanwa kwa sababu sasa ni sheria. Kwa hiyo at least hilo tatizo likatoweka, na sasa hivi utakuta halmashauri karibu zote zinachangia. Lakini bado inakuja tatizo ni matumizi, identification. Na sisi katika ule utafiti tuliofanya tuliona kulikuwa na, kwanza niseme kwamba wazo la huu mfuko ni mzuri mno, na mfuko huu una matatizo yake mengi. Kuna watu bado wamefaidika sana kwenye ile mikopo, kwa sababu ni mikopo ambayo haina riba na ni mikopo ambayo imelengwa kwa, tunaposema wanawake, sio not every woman, sio ni mwanamke. Unaona, tunaposema vijana sio kila vijana. Tunaposema walemavu nao sio kila walemavu.
Sio kila ulemavu.
Kwa hiyo kuna nani ile. Sasa niseme kwamba kwa hiyo wazo lile ni zuri kusema kweli. Na niliposoma mimi nikasema kuna wazo la kwamba ufutwe, nikashika kichwa nikasema Mungu wangu, tusije tukafuta kitu kizuri kwa sababu ya matatizo ambayo yanaweza yakarekebishwa.
Yakadhibitika.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Na nipende kusema kitu ambacho kwamba labda watu wengi hawajui kwamba kutokana na sisi ule utafiti tuliofanya, tulikuja na mapendekezo ambayo tuliyawasilisha nani, ofisi ya Rais TAMISEMI. Tulikuwa tukaongea nao TAMISEMI, kusema kweli waka appreciate, wakaona, na baada ya pale wameanza wametengeneza mwongozo.
Ushauri wenu ulikuwa ni upi?
Ushauri, tulitoa ushauri kwamba unajua nini, kuwe na utaratibu mzuri zaidi. Tulitoa ushauri mwingi sisi. Kwa sisi tulisema moja, katika utafiti wetu tuliona kwamba unajua ni 10% ya mapato ya ndani, si ndio?
Ndio.
Ukichukua 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya Temeke, Ilala, si ndio? Na ukaenda halmashauri kule Kigoma kule, sio 10% yake kule Kigoma inaweza kuwa kwamba 10% ikawa wala isifike hata milioni 1. Unajua? Sisi tukasema kwa sababu hatutaki nchi iwe na utofauti wa maendeleo, si ndio?
Imbalance hii.
Tukasema uangaliwe uwezekano wa kuja na pool. Unajua ili kuwe na equalization, ili kwamba zile halmashauri ambazo kwenye periphery na ambazo zina economic nani, si ndio, ziachwe nyuma moja kwa moja kwenye hii. Unajua, kwa sababu kule ni akina mama lakini wa Tanzania, ni vijana lakini wa Tanzania, ni walemavu lakini wa Tanzania.
Ni Tanzania.
Hili lilikuwa nani yetu la kwanza.
Yaani mzee wetu hapa labda pengine kuweka sahihi tu kwa faida ya mtazamaji kwamba halmashauri ya Temeke makusanyo yake sio sawa na halmashauri ya Kasulu kwa mfano.
Absolutely, yeah.
Sasa ili kuondoa hiyo imbalance au uwiano huo, tofauti wa uwiano, kwamba kuwe kuna kikapu kimoja, makusanyo ya halmashauri zote yanawekwa kwenye kikapu kimoja,
Yeah. Absolutely.
Kwenye kapu lile.
Absolutely.
halafu tunaangalia uhitaji wa kila
Eneo.
Moja.
eneo.
Yeah.
Okay, sawa, tuendelee.
Umeelewa? That was the idea. Alafu also hiyo kama ingekuwa ni vile, kwa sababu sasa ingekuwa hata urejeshaji ungekuwa ni kwenye hilo kapu moja, and therefore ile concept ya kuwa na mfuko wa kuzunguka ingekuwa ni rahisi zaidi kufanyika kuliko kila halmashauri kuwa na mfuko unajua eh? Hilo lilikuwa la kwanza.
Mfuko.
La pili ambalo tulitoa pendekezo, tukasema kwamba hii asilimia 40% akina mama, 40% vijana na asilimia 20 kwa watu wenye ulemavu, si ndio?
4, yeah.
Yani 444. Yeah.
442
4%.
444. 442. Tukasema unajua hasa ili kundi la tatu la asilimia 20 walemavu, kutaka walemavu wajikusanye 10 ili wapate mkopo ni kama umeshawanyima hiyo opportunity.
la walemavu.
Unajua kwa nini? Ulemavu uko aina nyingi mno ambao sio lazima iwe compatible. Umeelewa?
Ndio.
Sisi tukasema na nia njema, kama kweli tunataka tusaidie hili kundi, masharti yalegezwe kwenye hili kundi, kwa sababu ni vigumu sana kwenye wilaya Watafutane, mtu ni mlemavu wa miguu, unajua azunguke atafute wenzake, unajua mwingine labda ni ana matatizo ya macho, mwingine labda ni masikio.
Masikio.
Kuwapata hawa wawe compatible, waunde kikundi cha ujasiriamali ni ngumu sana. Kwa hiyo tukaona kusema kweli practicability ya hiyo ni almost zero. Sema waiangalie hiyo upya. Lakini tukasema pendekezo lingine, utengeneze mwongozo ambao utaratibu vizuri zaidi utoaji wa mkopo. Umeelewa? Na nipende tu kusema kwamba ukiangalia mapendekezo yetu mengine yamechukuliwa. Umetengenezwa mwongozo umetengenezwa nafikiri mwaka 2020 I think, ambao umeeleza sasa vizuri zaidi kuweka majukumu ya wahusika katika mkopo vizuri zaidi. Na also kulikuwa na tatizo kubwa la usimamizi wa mikopo kwa sababu maafisa maendeleo wa wilaya ambao ndio wasimamizi, si ndio? Walikuwa kusema kweli ile mikopo ikishatolewa kwenye ile fungu ile tengwa, si ndio? Hakuna pesa ya kuwawezesha hawa waisimamie ile mikopo. Unakuwa
Yaani wao kuisimamia ile mikopo kuna pesa ambayo inahitajika ili waweze kuisimamia vizuri.
ya kwa sababu gani? Maanake si watatoka ofisini mama, waende huku, waende huku, waende huku, hawana hela.
Watenda kwenye vikundi.
Nashukuru Mungu sasa hivi imetolewa agizo kwamba halmashauri ziset aside pesa kwa ajili ya hilo, na mwongozo upo. Na sio hiyo tu, vile vile ofisi ya Rais TAMISEMI wame digitalize huu utaratibu, ambapo zamani kulikuwa na watu wanajirejista kwenye halmashauri ya Ilala, wanakwenda wanajirejista kwenye Temeke, wanakwenda wanajirejista nani Kinondoni, the same group unajua inazunguka huku na huku, kwa sababu kulikuwa hakuna centralized,
Temeke. Ufuatiliaji
ilikuwa ni impossible kuwagundua. Sasa hivi huo mfumo utacheck, utadhibiti hiyo hali.
utadhibiti.
Haitakuwa rahisi kikundi kimoja kucheat huku na huku na huku kama ilivyokuwa huko nyuma. Lakini mbali na yote haya tuliyosema, ambayo kusema kweli ofisi ya Rais TAMISEMI wanastahili pongezi, wanafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu mfuko unafanyika kwa usahihi zaidi kwa manufaa ya walengwa. Bado liko tatizo ambalo limekuwepo kwenye mfuko huu from the beginning, uingiliwaji wa wanasiasa katika ngazi ya halmashauri.
Da.
Ehe, ambayo inakuwaje hiyo, labda tufafanulie.
Sio siri, ni ukweli kwamba bahati mbaya sana ni mfuko ambao uko at the local government level, si ndio? Na kule ni madiwani na madiwani so unakuta kwamba kuna haka mchezo unakuta watu wana create vikundi. Unajua eh? Mtu ana create vikundi. Ana create kikundi.
Ndio tunapopigwa hapa.
Mzee unapiga mle mle.
Hapa ndio tunapigwa.
Na hapo ndio zinapigwa.
Na imeonekana.
Na hata hizo za Temeke tunazoambiwa sio ajabu ni hivyo hivyo. Umenielewa? Sio ajabu ni hivyo hivyo. Sijui mimi kwa undani, lakini labda atakwenda bwana CPA Kichere akipeleka special audit itafahamika tu pesa zimeendaje. Unajua, kwa hiyo utakuta kwamba wale kwa sababu wako ndani, si ndio? Wanatumia ile nafasi yao kutengeneza hivi fake vikundi hewa, and then wako ndani wana coach zinaendelea, na kunakuwa na support ya hawa interested parties, wanafuatilia every stage.
Process zinaenda.
Kwa hiyo unakuta mara nyingi zinakwenda hizo pesa zinakwenda kwa ambao hawakupaswa ziende huko. Hilo moja. Lingine ambalo liko nalo, wakati mwingine kuna council zingine zimekuja na utaratibu mzuri, si ndio? Wewe biashara yako ni bajaji, si ndio? Au bodaboda. Ehe, umeandika umepata pesa hizi zinakutosha kununua bodaboda ngapi? 5, si ndio? Hawakupi hela, wanaenda wanakununulia bodaboda. Umeelewa eh?
Du.
Sasa ambaye ni utaratibu mzuri,
Yes.
Ni utaratibu mzuri.
lakini also hawa wanasiasa wanaingilia kati, badala wanavunja ule utaratibu, badala ya huyu mtu akanunulie vile vitu, si ndio? Kwa sababu kikundi kilikuwa feki, interest yao is not boda boda, hawahitaji boda boda, wanataka pesa.
Oh, wewe hawahitaji bodaboda, wanataka pesa.
Yes.
Okay. Kwa hiyo inabidi waingie katikati pale.
Sasa
Huu utaratibu sio mzuri, huu utaratibu sio sawa.
yeah.
Okay.
Kwa hiyo kusema kweli
Upigaji.
Kwa hiyo matobo yapo.
mimi niseme tu kwamba kwenye hili ushauri wangu mimi, kwa ushauri wangu kusema kweli ni kwamba serikali inabidi iwe macho sana. Uongozi wa serikali za mitaa ambao ndio custodians wa mfuko wanapaswa wawe makini sana, kwa sababu wakipinda taratibu hii sio, eventually atakuja mkaguzi.
Ndio.
Manake huo nawaambia watu kila siku, wizi wa kalamu utaweza ukauficha mwaka wa kwanza wa pili, lakini utaibuka tu. Huwa nawaambia vijana wote, ukijiingiza kwenye wizi wa kalamu ukawa una ila hiyo hela, usije ukafikiri umepona. Unaweza ukainuka, unaweza ukaibuka anytime. Kwa hiyo wawe macho na wazingatie taratibu hizi ambazo ofisi ya Rais TAMISEMI wanakuja nayo, ambayo itawasaidia sana kuendesha mfuko vizuri na itawaepusha na matatizo ambayo si ya lazima.
Tunakushukuru sana mzee wetu, mzee Utouh, na asante sana kwa ushirikiano wako. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda leo tukomee hapo, na tunajua tunaweza kukufikia, unafikika. Kwa hiyo tutakutafuta wakati mwingine kadri tunavyohitaji kuzungumzia masuala haya ya fedha, au kama ulikuwa na kitu cha kumalizia kwa kifupi kidogo.
Mimi niseme tu kwamba nilitaka tu nitoe comment moja. Ndio. Kuna taarifa zimetokea kwenye magazeti about kuchukulia hatua waandishi wa habari
Watakao kiuka taratibu.
watakaotoa taarifa ambazo labda zinakinzana na nani. Mimi nasema tu kwamba nitoe tu tahadhari kwamba tuwe waangalifu sana katika kuchukua hiyo hatua, kwa sababu sio lazima iwe automatically ni yule mwandishi wa habari. Kwa sababu gani? Mimi ninavyojua mwandishi wa habari anaandika, lakini ili taarifa yake itoke kwenye gazeti ina mchakato mzito tu wa kupitiwa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka itoke, anayehusika sio mwandishi wa habari tu, inapotoka ni yule mwandishi wa habari na timu yote iliyohusika katika kupitisha ile taarifa.
Okay, unalolizungumza lilianzia hapa hapa kwenye kipindi chetu ambapo Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana Nape Nnauye alilizungumza, na swala lilikuwa kuhusu haki za wafanyakazi, za waandishi wa habari.
Yeah. Napenda wewe. Yeah.
Ilikuwa inakwenda kwenye mswada pia na sheria, mabadiliko ya sheria, kwamba badala ya kuchukulia hatua chombo
Mabadiliko ya sheria.
Chombo
basi achukuliwe mwandishi wa habari.
Mtu aliyehusika, kwa mfano mimi kija hapa nimezungumza jambo ambalo limeleta taharuki, sio tufungie kipindi au tufungie kampuni nzima, kwa sababu mimi ndo ambaye nawajibika na hilo, mimi ndo niwajibishwe, nisiathiri watu wengine, kwa sababu kampuni ikifungiwa maanake hadi anaifagia anahusika, kati ya kuhusika kwenye hakuhusika hata kwenye matayarisho ya hicho kipindi, kwa maana ya mhasibu atahusika, yani kila atahusika.
anahusika ambaye hakuhusika. Yeah. Hata husika.
Kwa hiyo ilikuwa concern yake ilikuwa hiyo.
Na nafikiri Mheshimiwa Waziri aliiweka vizuri sana, lakini Mzee Utouh umeiweka vizuri pia kwamba inakuwa ni ngumu kidogo kwenye chombo cha habari, kwa mfano gazeti, kwa sababu mchakato wake unatoka kwa Kija unakuja kwangu, unakwenda kwa sub editor, kwa editor na kila kitu.
Yeah. Gazeti, hasa gazeti. Yeah. Unahusu watu wengi. Yeah.
Ya, sawa.
Tofauti na sisi ambapo kipindi kama hiki kuna mtu maoni
Sawa sawa.
Ukizungumza absolutely hapo sawa.
yako, unakuwa na maoni yako
Ya.
Hapo sawa kabisa.
binafsi.
Yeah, hapo sawa.
Kweli kabisa.
Tukushukuru sana Mzee Utouh.
Nakushukuru sana mama. Thank you brother.
Lakini asante, kabla usiondoke, tunahitimisha.
Thank you so much.
Tulikuwa tunazungumza na mzee wetu Ludovic Utouh ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayofahamika kwa jina la Wajibu Institute of Public Accountability. Inasimamia masuala hayo ya uwajibikaji na imekuwa ikifanya kazi nzuri sana kama ambavyo umesikia, imekuwa ikiandika papers tofauti tofauti, wanafuatilia mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasimama kwenye misingi ya uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Lakini kitu kizuri na chema sana kwetu sisi Wanahabari ni kwamba tuzo mpya inaingia, kipengele kipya kinaingia kwenye tuzo zetu za MCT zile. Kwa hiyo kuna kipengele pale cha waandishi watakaokuwa wamejikita zaidi kwenye kuandika habari za uwajibikaji. Kwa hiyo tujipambanue sasa, tuandike zaidi habari ambazo zinahamasisha au kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uwajibikaji ili mwaka huu tuweze kuchukua tuzo. Ndugu yangu Sanula kama namuona ambavyo anajinoa kwenda kuchukua tuzo. Basi sawa. Tunakushukuru sana mtazamaji, na ndio tunaweka kituo leo kwenye kipindi chetu, na kumbuka tu kwamba unatazama kipindi cha Clouds 360 ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi. Kwa niaba ya mwenzetu James Tupatupa, mwenzangu Paul James PJ, mimi ni Binti Lindi Kija Yunus. Shukrani sana kwa kuwa nasi, tukutane tena kesho.